For the public consumption. Gentleman is here.
Unakumbuka usiku wa Jumapili zilifanyika tuzo za Oscar za 96 huko nchini Marekani, na mmoja wa watu ambao walikuwa wakitazama kutokea Afrika Mashariki ni mwanasiasa na pia mwimbaji Bobi Wine, ambaye yeye alikuwa akishiriki kwenye tuzo hizi za Oscar kupitia documentary yake iliyopewa jina la Bobi Wine the People's President. Hii ni documentary ambayo ilitayarishwa na Moses Biayo pamoja na Christopher Sharp, na bahati mbaya kupitia kategori ya Best Documentary kwa mwaka huu 2024 ilishindwa na documentary kutoka Ukraine. Hii inaitwa 20 Days in Mariupol, ambayo ilitayarishwa kipindi ambacho Russia ilikuwa imeanza kuivamia Ukraine. Sasa Bobi Wine pia alikuwa ni miongoni mwa wahudhuriaji wa ushereheshwaji wa tuzo hizo na alienda yeye pamoja na mkewe. Sasa kuna picha ambazo hapo mwanzo zilikuwa shared kipindi ambacho amehudhuria yeye pamoja na mkewe kwenye red carpet kama uzionavyo hapa, lakini kwa sasa ambacho kimeweza kuchukua nafasi ni baada ya kubainika kuwa Robert Kyagulanyi ama Bobi Wine pamoja na mkewe kwenye red carpet ambaye anafahamika kwa jina la Barbie Kyagulanyi, katika picha hizi na mapozi mbalimbali ambayo walikuwa wameweka, mke huyo kubainika kuwa nyuma amechora tattoo yenye sura ya mumewe huyu, yani Bobi Wine, kama unavyo kwenye picha hii kwa uzuri kabisa. Sasa hiki ni kitu ambacho tumekwisha kuzoea sawa kina happen kwa wapendanao, yani mtu unakuta kakolea kwenye huba na mpenzi wake paka anachora jina ama anachora sura ama kitu chochote tu kwa ajili ya kuonesha upendo, lakini ni kitu ambacho watu hawakukitegemea kwa mke wa mwanasiasa huyu na pia mwimbaji kutokea Uganda kufanya kitu hiki tena, kuchora tattoo yenye sura ama kichwa cha Bobi Wine kwa ukubwa, tena kuijaza kwenye eneo la mgongo wake. So hiki ndicho kitu ambacho kwa sasa kimeweza kuwa gumzo, hasa wengi wakisema kwamba ni love ambayo mke huyu kama kuionyesha kwa Bobi Wine, ambao wawili hawa walikutana tangu mwaka 2001 kipindi ambacho Bobi Wine alikuwa akisoma kwenye chuo cha Makerere. So mpaka sasa kuwa pamoja huku akiwa amekwisha kufanikiwa kupata watoto wanne. Picha hizi upande wa Uganda imekuwa ni kivutio kwa watu wengi sana ambao wamekuwa wakiwafuatilia wawili hao ambao tangu kwenye mahusiano, hii imetajwa ni miongoni mwa ndoa yenye furaha kubwa sana. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.